Yeah, bana, mambo vipi kama kawa mwanafamilia wetu ambao unatufuatilia live katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV bana, make sure umesubscribe katika chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi, lakini pia make sure umeturn on notification ili mtu wa kwanza kupata taarifa pale tunapokuwa tunakuwekea yale matukio yote current, lakini pia bila kusahau zile taarifa zote za kimichezo na zile entertainment stories zote ambazo tunakuwa tunakudondoshea hapa kila siku. So don't dare to miss every day every time tunakuwa tunakudondoshea yale matukio yote, bila kusahau zile exclusive interview zote za wasanii wako pendwa kutoka kipande hichi cha 255 mpaka nje ya mipaka ya nchi. Yeah man. E bana, it's a Tuesday na leo ni Jumanne ya tarehe 20 mwaka 2024. Design kama tunaelekea kukata mwezi huu wa makopakopa, mwezi wa malavidavi wa Valentine, nazungumzia mwezi Februari. Yeah, na leo it's a Tuesday, Jumanne kama nilivyokuambia pia. Leo katika Bongo Story nimekuletea bonge moja la story ambayo lina make headline sana this time around. Inamhusu mtu mzima Chino Kid, Chino Wanaman. Bana, kama tunavyojua bana, jana kuna video zilikuwa zinasambaa zikimuonesha kwamba Chino Kid design kama ameshavuta ndinga bana, ndinga ya aina ya V8 yenye thamani ya shilingi milioni 250. Na sasa hii story imekuwa kubwa sana, ukiangalia comment za mashabiki pia wakawa na judge kulingana na hichi kitu ambacho kilikuwa kimetokea jana, na kwamba Chino Kid bana, imekuwaje, mbona ameingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava muda mfupi tu na sasa hivi tayari ameshavuta ndinga yenye gharama, yani yenye kiasi kikubwa kama hicho, milioni 250, so hela ndogo. Ukiangalia Doto Magari ni moja kati ya mtu ambaye anafanya hiyo michongo ya magari, lakini pia ni influencer mkubwa sana kutoka nchini Tanzania ambaye pia yeye mwenyewe alilithibitisha kwamba Chino Kid ameweza kuvuta ndinga aina ya V8. Yes, sasa leo Chino Kid ameweza kukanusha, lakini pia ameweza kuliweka wazi hilo swala la kwamba yeye hii ndinga alonunua ya V8 kwamba ni ya kwake au kuna michongo mingine inayoendelea. Sasa Chino Kid ameweka wazi na kusema kwamba hii V8 alonunua sio ya kwake ila ya madansa wake na timu yake inayomzunguka. Ukiangalia Chino Kid ni CEO wa Wanaman Gang, ikimaanisha ile timu yake yote ambayo inamzunguka ikiwa na watu kama akina Papi SK, Push Boy, akina Daddy Boy, akina Push. Yeah. Sasa leo baada ya kukanisha hiyo, comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki. By the way, ukiangalia kwamba Chino Kid ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana, lakini ukiangalia katika moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya anakuwa maarufu ni design yeye mwenyewe anavyo dance, lakini pia ukiangalia hata katika ngoma zake anazozifanya, of course sasa hivi ana ngoma lake jipya linaitwa Bracing akiwa amemshirikisha Joh Makini, mwamba wa Kaskazini, lakini humo ndani pia yupo Country Wizzy, Mo Gaddafi anafanya poa sana. Ukipita katika mtandao wa YouTube pale namba zinaongezeka na still ipo trending ikiwa na wiki moja tu. Sasa Chino Kid, Chino Wanaman, baada ya kusema kwamba hiyo ndinga sio ya kwake ila ni ya timu yake ya madansa wake, comment za mashabiki zimekuwa nyingi sana, lakini pia watu wamekuwa wamelichukulia hilo kwa uzito sana. Ukiangalia jana tu baada ya hizo stories zilizokuwa zina trend kwamba Chino Kid amevuta ndinga aina ya V8 yenye thamani ya shilingi milioni 250, watu wakaanza kulijaji bana, imekuwaje, mbona kama imekuwa muda mfupi sana na mwamba tayari anatuonesha na mafanikio makubwa sana. Chino Kid ana ndinga moja, ukiangalia katika picha anazopigaga pia akiwa nyumbani kwake pale kwenye ile nyumba ya gorofa alopanga, kuna mikebe mikali sana imepaki pale, mandinga kama ma BMW, lakini pia kuna mandinga fulani ambao amewachukulia wanaye by the way. Sasa hii story imekuwa kubwa sana kinoma noma, kwa sababu ukiangalia wasanii wengine tumeona kwamba wameanza muziki wa Bongo Flava, wana miaka mingi kwenye game, lakini hatujaona kwamba waoneshe mandinga yao makali. Wengine still bado wanajitafuta. Hata msanii wa Marioo ambaye ni bosi wake pia tumeona kwamba hajatuonesha mandinga kama ma V8 hayo na mikebe mingine kama hiyo. Sasa Chino Kid of course 2023 ndio ulikuwa mwaka wake wa mafanikio makubwa sana, lakini pia 2023 I think ndio jina lake lilianza kukua pale baada ya kuanza kufanya ma collaboration na wasanii kama kina S2 Kids Zombie, lile goma la Gibera, lakini baadaye akaja akachia remix na msanii Rayvanny ikaenda viral sana. Lakini tukaona mwaka huu 2024 akaanza pia na mangoma mengine makali, ngoma kama Moyo akiwa amemshirikisha Optimist, lakini ngoma kama Big Man ambayo imeachiwa wiki mbili zilizopita akiwa amemshirikisha Itel. Bana, this is Bongo Story, so make sure umesubscribe, lakini kama nilivyokuambia make sure unatufollow katika ukurasa wetu wa Instagram wa Kilwa_online TV, utakuwa umeitisha sana. I go by the name Bounce right here. Follow me on Instagram, I use bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time. Bye bye yo.